Tukarudi pale kituoni tupate hata mwongozo, tujiridhishe kwamba hatua inafuatiliwa kuhusu hii kesi, kwa sababu hichi kitu kinaniumiza. Siwezi nikalala kwa amani na nikae kwa amani kwa tukio lililofanyika kwa wanangu. Tulipofika pale, yule afande tukasalimiana, toka hapo nikamwambia, mheshimiwa, tumekuja kujua uchunguzi kwa muda huu umefikia hatua gani, kwa sababu hatuwezi tukakaa kimya na bado tujapigiwa simu na namba tuliacha. Sema kwanza mimi na nyinyi hatuaminiani, kwa sababu mlishalipeleka hili swala ngazi juu ya juu huko kwa mkuu wa wilaya, kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnaenda kuchukua taarifa kwa mkuu wa wilaya huko huko.
Mpaka sasa hivi hakuna mtu yote anayeshikiliwa.
Walivyokata simu hawajapiga tena mpaka leo.
Kufuatia vifo vya watoto wawili mapacha njiti huko wilaya ya Kaliua na maneno kuzunguka mitandaoni kwamba wamenyofolewa baadhi ya viungo vyao vya mwili na wazazi kulalamika kwamba hawatendewi haki, tulifanya juhudi, tumemsikiliza mkuu wa wilaya ya Kaliua Dr. Rashid Chuachua akieleza ufafanuzi kuhusiana na upande wa serikali, lakini tumemtafuta mzazi mwenyewe Bwana Isaac ambaye ameeleza kwa uwazi nini kilitokea katika hospitali ile. Na leo muda huu sasa tumefika katika ofisi za jeshi la polisi mkoa wa Tabora kwenda kusikia nini hasa wanafanya mpaka sasa kuhusiana na tukio hili lililojiri huko Kaliua tarehe 9 ya mwezi wa 5 2023.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa 5 2023 majira ya usiku, mwananchi aitwaye Isaka Rafael miaka 30, Mfipa, mkazi wa Ushokora Kaliua, alimpeleka mke wake aitwaye Msaneza Benson mwenye miaka 25, Muha, aliyekuwa mjamzito katika kituo cha afya cha Kaliua kwa ajili ya kwenda kujifungua. Alipofika hospitali alipelekwa kwenye wodi ya wazazi na baadaye alijifungua watoto wawili mapacha, wote wa kike, akisaidiwa na muuguzi aliyejulikana kwa jina la Teresia Kaziba. Mara baada ya kujifungua, ilibainika kuwa watoto waliozaliwa walikuwa hawajafikisha muda wa kuzaliwa, yani kwa neno lingine tunawaita njiti, ambapo hawakuchukua muda mrefu watoto hao walifariki dunia. Baada ya tukio hilo, wazazi walijulishwa kuhusiana na vifo vya watoto hao na hawakuwa na mashaka juu ya vifo hivyo. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku, waliamua kuiacha miili hiyo hapo kituo cha afya Kaliua mpaka ilipofika kesho yake majira ya asubuhi ya tarehe 10 mwezi wa 5 2023, ambapo alifika Rusia Lucas na ambaye ni dada wa baba watoto hao kwa lengo la kukabidhiwa miili hiyo ili waende kufanya mazishi huko kwao. Lucia Daughter of Lucas alikabidhiwa miili hiyo na muuguzi Paulo Makungu, na baada ya kukabidhiwa miili hiyo waliondoka. Wakati wanaiandaa miili hiyo kwa ajili ya mazishi, wakagundua mtoto mmoja ameondolewa ngozi kwenye paji la uso pamoja na kuharibiwa jicho moja la upande wa kulia. Hali hiyo ilipelekea baba wa watoto hao kufika kituo cha polisi Kaliua akilalamikia kituo cha afya Kaliua kwa tukio hilo. Baada ya kupokea malalamiko hayo, jeshi la polisi lilifungua jalada la uchunguzi na hadi sasa tunaendelea na uchunguzi wa tukio hili, na ikibainika wahusika wote watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Mpaka sasa hivi hakuna mtu yote anayeshikiliwa. Mpaka sasa hivi hakuna mtu yote anayeshikiliwa kwa tukio hilo, kwa sababu uchunguzi bado unaendelea. Na miili ya marehemu hao yote, baada ya baba yao kukataa kwamba hawezi kuzika, miili hiyo ilipelekwa kituo cha hospitali ya wilaya ya Urambo, ambapo kuna uwezo wa kuweza kutunza miili ya watu waliokufa.
Kama ulivyosikia kutoka katika maelezo ya jeshi la polisi, mpaka sasa hakuna mtu hata mmoja anayeshikiliwa kuhusiana na tukio hili lililotokea huko Kaliua.
Na maelezo ya polisi ni kwamba bado hawajapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa mzazi wa watoto wale mapacha wawili. Hii ni CG Online TV.